Kiza, naomba labda unisaidie dakika moja, naomba unisaidie ndugu yangu.
Bwana, tunaondoka kidogo. Nipe dakika moja, okay?
Mfano ulivyokuwa naiangalia ile mechi ya Young Africans na Silver Strikers, yani uliona maswali magumu kutoka kwa Silver Strikers kiulinzi, yani kwamba mbona wanatoa maswali magumu sana kwa Young Africans kiulinzi, kwamba bwana hii timu inakufikirisha, yani wewe kupenetrate kuwafikia kwenye lango lao inakufikirisha kiasi kwamba unasema mechi ya pili hapa kutoka kuna changamoto kubwa zaidi.
Hakuna.
First of all, mimi sijasema kwamba wale Silver Strikers ni timu ambayo inapaki sana basi. Kwanza hicho sijasema. Yeah, mimi sijasema hicho kitu.
Of course hajasema.
Yeah, lakini nafikiri hilo ndo jibu langu. Kingine nafikiri ndo hicho ambacho walikifanya wao. Walipata nafasi moja wakaitumia, wakati Yanga hakupata nafasi. Na labda kwa maelezo ya Hansi ya kusema Yanga wakiamua, means ni kwamba ile mechi hawakuamua. Na wakati mwingine kwamba hizo, yes, kwa sababu kama mchezaji anakosa nafasi ya wazi ambayo ni opportunity ya timu kupata ushindi, alafu unakuja kusema kwamba walikuwa hawajaitaka 100% ni kitu cha kushangaza kidogo, ambapo ungetakiwa upate goli ambalo linaweza kukusaidia kwenye next stage.
Of course hata mechi ya pili wanaweza wasiwe sawa, possibly. Na kitu kingine kwa kuongezea hapo kwa Kiza, kuelekea kwenye mchezo Juma, kwanza Young Africans wanatakiwa kukubali ule mchezo walipoteza. Alafu baada ya hapo wanatakiwa wajifunze kwenye ule mchezo ni nini kilipelekea wao kupoteza. Yaani wasiende na ile kwamba we Young Africans, sisi ni Young Africans, tumeshapita hizi stage, so tunajua namna gani kwenda hatua ya makundi. Football haiendi hivyo, mambo yanaweza kubadilika hapa na watu wakaanza kuvutana
Yeah.
Unawapa nafasi asilimia ngapi kuvuka?
mashati. Na hapa 50% kwa sababu yeah, of course.
Yanga. Kwa hiyo
Yeah, kwamba 50 nyingine za Silver Strikers.
Yeah, na hapa 50% kwa 50 kwa sababu tayari ana advantage ya matokeo nyumbani na siwezi kumdharau kwa sababu kama alipata matokeo akiwa nyumbani,
Unampa 50, usiseme 50 kwa 50.
Ansu, wewe unatoa asilimia ngapi?
lolote linaweza likatokea.
Mimi nampa Yanga 80% kuvuka.
Evansi,
Mimi wana 60 tu.
Yanga wana 60.
Yeah.
40 umewachia wapinzani.
Yaani hizo 40 ni matokeo kwa wapinzani, 20 20 ni sare. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Yanga anashinda mechi.
Sasa basi kuvuka.
Yaani mimi
Yaani matokeo 20%
Juma kauliza kuvuka.
ndo Yanga kushinda mchezo. Unaweza ukashinda mchezo na usivuke.
yeye kauliza kuvuka.
Kama ni kuvuka bado mechi ni 50 kwa 50.
Okay.
Kama ni kuvuka ni 50 kwa 50.
Rich, vipi unaionaje?
Mimi
50 nawapa Yanga.
Na 50 unawaachia wale.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu Yanga pia unajua wanapitia katika mazingira ambayo kwa sasa hivi hawana kocha. Na ya
kocha wanaye ila wa muda.
Wa muda.
kocha wa muda ambaye tukijaribu kuangalia implementation ya mbinu labda na ufundi ambao atakuwa amewekeza haujachukua muda mrefu kuliko timu ambayo anakutana nayo ambayo ina kocha ambaye ana zaidi ya, sijajua ni kocha ambaye ana miaka mingapi pale, lakini I think kwamba hiyo ni moja kati ya changamoto kubwa ambapo pengine wachezaji wanaweza wakawa wameelewa mwalimu anachokitaka hawajaelewa.
Unajua mechi kama hizi mara nyingi sana zinaweza zisiamuliwe sana na quality. Mechi kama hizi zinahitaji commitment ya wachezaji. Kila mchezaji yuko tayari kujitoa.
Na unapojicommit unatakiwa uwe na quality.
Ndio maana nasema mechi sasa ndo unaweza ukawa na
Unataka kujicommit alafu huwezi kukimbia, huwezi kufunga ukipata nafasi.
Sasa unajicommit afu kimbia ukimbie.
quality. Unasikia? Unaweza ukawa na quality na ukakosa commitment ukafungwa. Kwa hiyo unahitaji kuvijumlisha hivyo vitu kwa pamoja kuweza kushinda mechi.
Na.
Kwa hiyo mimi nataka kuamini hii mechi Yanga wanaingia wakiwa wanajua wako nyuma kimatokeo.
Mi Yanga nawapa asilimia 99.
Kweli eh?
99.
Wow.
Sema kwa sababu siku ya mchezo bado, labda Ijumaa tutazungumzia zaidi, lakini kiukweli kabisa niwe mwazi, Young Africans wana shida kubwa.
Yeah.
Okay.
Wana shida kubwa.
Sawa. Bwana,
Ilini utakuwepo hapo uongelee shida kubwa.
Yeah, nitakuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
kesho kwenye Crown Sports hapa tutakuwa na Zaka za kazi kutoka Azam pale.
Huyo ni msemaji wa hatua ya makundi.
Ashaingia tu makundi pale.
Mimi huwa namuita AI. Zaka.
Kwamba anajua kila kitu.
Zaka sio, of course kujua kila kitu pia ni kipaji.
Kuna muda AI mwenyewe ninaiulizaga afu inanichanganya, namwambia mimi sijakuuliza hilo swali.
Anafuatilia maana yake.
Yaani AI yenyewe. So inawezekana yes ni AI lakini hawezi akajua kila kitu.
No, ni mfuatiliaji mzuri.
Yeah.
Okay.
Yeah, ni mfuatiliaji mzuri, hata ukipitia kwenye
Sawa.
Okay.
peji zake unaweza ukajifunza baadhi ya vitu.
Sawa.
Of course. Na kabla kwenda pale Simba wamerudi, lakini pia kabla kwenda bodi ya ligi, unajua wanakwenda kwenye uchaguzi sasa. Hao viongozi hawana viongozi, walishamaliza muda wao. Lakini jana Rich, kama ulifuatilia pale, kampeni zinaendelea, siku zimesalia chache kuelekea uchaguzi mkuu. Jana Mheshimiwa Rais, jana mimi kwa mara ya kwanza jana nimesikia Waziri Mohamed Mchengerwa ambaye ni mbunge wa Rufiji na waziri wa TAMISEMI Akitajwa pale na Mheshimiwa Rais kama ndiye muasisi wa goli la mama. Na ili
Muasisi, yani yeye ndo ame
Leta hiyo picha Amekibu.
yani ndo amekuja yani. Magunga
Kwamba.
unamchanganya Rich.
No, najanichanganya kwa sana.
Yeye ndo muasisi.
Yaani ndo mwanzilishi, alikuja na wazo.
Mwenye wazo. Unajua mimi goli la mama naliona tu.
Safi. Unaliona tu.
Na inawezekana yani lakini sasa muasisi ni Mohamed Mchengerwa.
Lakini ulikuwa hujui limetoka wapi.
Ngoja tumsikilize mama hapa.
Sawa.
Mohamed Mchengerwa mtu kazi. Huyu ni mtu kazi kweli kweli. Nikaambia huku kwenye utamaduni wetu na michezo kumelegalega, nenda. Kaenda kanifanyia kazi nzuri sana. Huyu ndo mwakilishi wa goli la mama.